Marhaba mpenzi mtazamaji, leo ni kazi kazini. Waswahili wanasema ya kwamba akualikae kajipanga, ukichelewa atapunguza. Na leo basi siku ya Jumamosi tuko naye mgeni ndani ya Kambi TV maarufu kama DP the Content Creator, ambao leo tutakaa tunafanya mazungumzo naye ana kwa ana ili tukaweze kusikia ni mambo gani ambayo amejipanga ndani ya muhula huu. Kwanza kabisa tunashukuru kwa kufika katika meza hii ya Kambi TV. Labda kuna Wakenya ambao wakujui. Naam, naitwa nani?
Mi naitwa DP the content creator, CEO DP Comedy actually.
Ndio.
Ya DP Comedy bado ni mimi.
Ndio.
Lakini unajua huwezi jiita jina la brand.
Tueleze kwa kina, huyu DP the content creator anatokea sehemu gani hapa Kenya?
So Okay, DP the content creator ametoka Nairobi.
Ndio.
Sisi ni watu huko fedha.
Fedha.
Yeah, so nimetokea Nairobi ama Kamba actually.
Mkamba.
Eh, Mkamba sana. Watu tunasema Wakamba. Wakamba wanapenda kufanya content za Kikamba lakini mimi nikaenda different kabisa.
Different.
Yeah.
Labda tueleze ilikuwaje kwaje mpaka ukajikuta wewe ni mchekeshaji bana.
Ilikuwaje? Story yangu inakuanga very complicated actually. Wengine husema haki ya Mungu story umejitungia mwenyewe, lakini nayo inakuanga na uhalisia ndani yake. Pale primary. Mamangu kila ile tuseme mikutano ya wanafunzi wazazi, mwalimu anaita mamangu pale kando anamwambia kijana wako ni joka sana, yani kijana wako ana mchezo sana.
Mkutano wa wazazi.
Ikafika mahali ikakuwa pia as much as hiyo maisha naishi pia ya, inakuwa na disadvantage pia, kwa sababu pia kuna wakati unapata mambo ya serious nashindwa kuyachukulia kama joka. Nikafika mahali pia mimi mwenyewe nikachukua akili yangu nikaanza kujiita joka.
Kabla hujaendelea, vipi upande wa masomo kwa shule hiyo ya msingi? Vipi, ulikuwa unapita kweli au la?
Ah, okay, naweza sema kulingana na walimu pale, mi niliimprove nilikuwa class 7.
Ndio.
So nikaenda shule ya upili, pale nilikuwa mwanafunzi wa hapa C plus, hapo C con, unaelewa.
Ndio.
Lakini pia unajua KCSE the grading system na mambo kama yale inakutupa tu B unajipata moja.
Ndio.
Yeah. Mimi nilikuwa najua kwamba nikikuja campus nitatoka.
Ndio.
Mungu wangu na vile mimi ninavyojijua na mikakati na vile najua kuongea na watu na kutafuta chances, mwisho wa siku mimi nitatoka.
Ndio.
Inafanyika ndo hii.
Mbali na hivyo, ulipenda lakini kuwa mchekeshaji katika shule ya msingi, wazazi walipogundua kwamba wewe ni joka, si ndio?
Mimi ni joka, yeah.
Labda walikuchukuliaje wazazi?
Hakuwa anapenda. Mamangu sawa, alikuwa anaelewa huyu kijana na mambo yake, lakini babangu alikuwa anaona vipi, unajua pia uperform ndio uperform unapaswa uache ya mambo. Maisha yangu nikitaka niyaeke serious, niyapeleke pale YouTube, kwa sababu uhusika wangu ndo unauleta kwenye. Kama hapa sasa naweza sema tunazungumza na Tony. Sema tu DP ndo anayezungumziwa.
Labda ulilichukuliaje hilo swala kwamba babako hapendi uwe mchekeshaji? Kivyako wewe ulilichukuliaje hilo swala?
Liliniuma. Mamangu alikuwa anaona huyu kijana wangu alikuwa ana interact naye sana, kwa sababu naweza kushtua sasa hii she's the manager. Mimi jana umenitoa set, nilikuwa na shoot, si ndio?
Ndio, ndio.
Ile movie tulikuwa na shoot ile tu, fulani. Kwanza kamera nilimtumia mamangu script.
Ndio.
Nikamwambia nataka kufanya mambo hivi na hivyo na hivyo. Mamangu akawa like fanya.
Tunarudi tu, tutakuwa tunakwenda mapumzikoni, angalau tupate funda la maji, lakini usiende mbali kwa sababu mazungumzo haya tutakuwa tunaendelea baada ya muda usio mrefu.
Tuelewe ya kwamba hii agreement ambayo tumekamilisha kwa miezi 7 ambayo imekuwa ikishughulikiwa kwa miaka 7 na ingeendelea vile ilikuwa inaendelea ingechukua miaka zingine nyingi.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena ili tukaweze kuendelea na mazungumzo yetu na mchekeshaji maarufu kama DP the content creator akiwa ndani ya chuo kikuu cha Moi. Naam. Tupatie mtazamo wako sasa, watu watarajia yapi kutoka kwako?
Kila siku mi husema kwamba DP ni content creator ambaye ana specific way ya kudeliver content, kwamba yeye anaweza change, anaweza badilika.
Ndio.
Alafu pia content yangu inategemea na vile ninavyojisikia. Unajua kuna wale wanasema sijui fanya kitu mafans wanataka, hamna.
Ndio.
Mimi naamini mimi ninacho mimi mtacheka. Sasa nitachokifikiria mimi ndawafanyia. So nikaona ni vyema pia ni kwanza ni gain hiyo presentation yangu. Sasa hii views zimeongezeka excess kwa sababu ile silent.
Labda ndani ya mwaka huu umejipanga vipi? Unaweza ambia nini mashabiki yako, mambo gani ambao wanatarajia ndani ya mwaka huu?
Every day kama nilivyosema, I'm transition hizi episodes za tuseme a certain movie, unaona kitu ambacho nimekifanya na wanda nimekaa chini nikaandika a courtroom ambayo itakuwa inatoka probably next week na nikahusisha watu wengi, kitu cha real, kitu TV, unaweza watch for kitu ka 5 minutes hivi. So yeah, nikaona ni vyema ikuwe a long video for the first time pia no nifungue njia pia content hizi. Mkubwa sana Moi, si ndio? Sasa ndio mkubwa kabisa Moi.
Yeah.
Eh, yeah, tulifanya zikashika vizuri 100K pale TikTok na 10K tulifanya mbili na pia tutafanya zingine pia.
Ndio.
Yeah, so kazi ziko, collab zinakuja,
Kwa hivyo mashabiki wajiandae kwamba mambo ni mengi ndani ya mwaka huu.
Wajiandaa, yani Mambo ni mengi yani.
Kuna mtu pale anakutazama pale nyumbani, labda pia anatamani kuwa mchekeshaji kama wewe. Unaweza kumwambia nini?
Ukikuwa mchekeshaji kwanza, utapendwa. Kuna siku nimeshambuliwa video yangu sana, lakini unajua uzuri wao wanaotushambulia pia si vibaya, nasema wakati mwingine nashakum si matusi. Wale watu pia wao hawafikirii wanapokutusi, kwa sababu unajua ukiingia unitusi juu umeview video, so hautapendwa hapo nje, lakini nao uta make it wataki wasitaki, kwa sababu lazima wataview.
Na labda venye hao watu wanakutusi, unalichukuliaje ile swala watu wanakutusi?
Eh, ndio hivyo, kwa sababu hakuna mtu atakupenda, hauwezi pendwa in short. Sasa tushazoea watu wanakuchekea hapa machoni tu, wanakwambia, "Mwanangu, mimi napenda vitu zako," kina kidogo anacheka.
Kwa hivyo unaweza waambiaje mashabiki wale ambao wanatamani pia kuwa kama wewe?
Usichoke, kwa sababu content creator anapaswa kuwa consistency na shoot kila saa, jue kukaa na watu.
Ukai.
Haukai. Yeah, so
Na labda watu wakitaka kufuatilia, wakupate wapi?
Sawa. Facebook, DP Comedy, na post reels, TikTok, DP Comedy main account, na pia kuna ukisikia kufollow backup one behind the scene, kuna yenye imeanzishwa jana inaitwa DP Comedy backup account, but na prefer kwanza DP Comedy the main account, YouTube DP Comedy bana, tusukume pale, we subscribe, like, comment, yeah.
Ndio. TikTok. Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kutenga muda wako ili ukaweze kusikia mahojiano haya na msanii maarufu katika Chuo Kikuu cha Moi kama DP the content creator ndani ya Chuo Kikuu cha Moi. Naam, sisi tunashukuru sana kwa ujio wako ndani ya Kambi TV. Naam, wakati mwingine tukikualika basi usikose basi.
Mimi nakuja nikifanya kitu kipya, ndakuja.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.